Penzi la Hamisa Mobetto na Mr. Bonjour anaitwa Kevin bana, wakati linapamba moto. Hamisa Mobetto leo katuacha, na hii ni kubwa kidogo. Nimeona pia baadhi ya jumbe hizi bana, mashabiki mnasema da, oe Diamond Platnumz uyaoni haya. Sijui kwa nini ukiniuliza kila chochote ambacho atakifanya mwanamke ambaye amewahi kudate na Diamond Platnumz, basi mashabiki hawajai kusahau. Yani chochote atakachokifanya kwenye mahusiano, huwa watu wengi wanaamini anayefanywa kukomolewa kwenye hilo huwa ni Diamond Platnumz, kitu ambacho mi huwa sidhani kama ina ukweli ndani yake. Hii bana, nafikiri hata wenyewe wanawake hawa wamekuwa wanashangaa. Just imagine mpaka leo kuna vitu ambavyo akivifanya Wema Sepetu, kuna watu wanasema da, hapa sasa umemkomoa Diamond Platnumz. Yani huwa hata sielewi kwa nini huwa inakuwa hivi, au ndo kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe alisema yeye ni maji bwana, usipomuoga basi ndo vile unaweza ukamtumia hata kuyanywa. Yani kumkoga sio lazima, lakini unaweza hata ukanywa ikawa inapendeza fulani hivi. Mimi najikuta na enjoy mazei. Niko na ujumbe wa Hamisa Mobetto hapa. Mimi nikujuze tu kwamba hii ni faida ya kuwa karibu na Hot Chamber, kwa sababu leo wale wapendanao mimi niseme mtapata kidogo kile kijicaption cha kuweka kwenye status zenu bana, kwenye Instagram zenu, mwandikie tu baby wako, atajisikia mtu popote ambapo yupo. Hii inatoka kwa Hamisa kuja kwako wewe mwana Hot Chamber. Nimekwambia hizi ndo faida ndogo ndogo zile unazozipata unapokuwa karibu na Hot Chamber. Sisi tunakusogezea jumbe kama hizi hapa, sio kila siku tuongelee mabaya tu, wakati kuna story nyingi zinaendelea kwamba Hamisa na Mr Bonjour sasa hivi eti penzi haliendi kama zamani. Kwa hiyo kuna watu wanaamini kama vitu vimefikia tamati. So hivi ndivyo vitu vinavyokwenda bandugu. Na mimi niko na huu ujumbe wa Hamisa Mobetto hapa. Da, wish kama ni fulani hivi ujumbe ningekuwa nimetumiwa bana. Da, naipenda hii. Inakuagaje bandugu wale ambao mlikuwa mnaamini penzi la Hamisa na Kevin limefikia mwisho? Juzi hapa nilikusogezea ujumbe pia wa bwana Kevin ambapo aliishare kupitia Instagram account ya kwake picha mbili ya Hamisa na yeye wakiwa wanapanda ndege, na akasema nimekumiss na nakuja kukuchukua soon as possible. Na mimi nikapendekeza pia, pendekezo langu ni lile lile tu kwamba kama Bonjour master mzee baba shemeji unataka kuishi na Hamisa kwa amani, embo jitahidi muoe alafu ishi naye huko huko. Yani usije ukajichanganya bro, kubongo kwa kaliki, drama ni mingi, ndoa haitadumu kabisa. So Bonjour anasema anakuja kumchukua Hamisa aende naye huko huko bana French. Inakuwaje wewe pia ushai kumpata mwenzako labda nje huko? Share na sisi experience bana, kuwa tu na mpenzi ambaye anatoka nchi tofauti na nchi yako, yani lile penzi huwa linakuwaje? Hamisa alisema hii inawafanya yeye kudumu kwenye penzi, wasigombane na bebe kwa sababu hawaonani mara nyingi, wanakuwa mbali mara kibao. Nafikiri pia inasaidia bana. Hapa Bongo da, unaona Harmonize alivyokaza kule, kwa hiyo lazima iwe changamoto kidogo bana, inaweza ikaleta ugomvi. So bana Kevin bana, hebu muhamishe tu Hamisa Mobetto hapa Bongo. Kwenye Instagram akaunti ya Hamisa Mobetto ameishia ujumbe huu unasomeka kama ifuatavyo. Unaweza ukakaa na kidayari chako hivi bana, kaichukua hiyo kaeka kwenye Instagram akaunti yako. Nitapita nayo kwa ung'eng'e ama kizungu zaidi alivyoandika Hamisa Mobetto. After that mission pia ninaweza nikaja kuexplain pia kwa Kiswahili bana, kakutafsiria kidogo uelewe vitu vinavyokwenda, au tuache kama ilivyo bana, si ndio? Bana, maanishi kwamba inabidi tuende nayo kiivo, au sio bana? Mr Mobetto kwenye Instagram account ya kwake kuzidi kudhihirisha pia kwamba penzi lake na Kevin So Wax bado liko moto. Ameandika ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Mimi mlikuwa ameandika I should be kissing you right now, not missing you. Hebu umeng'amua kweli da bana, vitu vya kizungu hivi, lugha za ndege. Hivi ndivyo alivyoandika Hamisa Mobetto. Acha nirudie katika spelling na msisitizo zaidi. Hamisa Mobetto ameshare na sisi ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Wakati watu wanaamini penzi lake na Kevin eti kuna kidudu mtu kimeingia, yeye amewachapa za uso kwa kuandika ujumbe huu hapa kwenda kwa bwana Mr Bonjour. Anasema I should be kissing you right now, not missing you. Huyu ni Hamisa Mobetto. Yaani da, hizi ni mambo za kumumisi sana mpenzi Kevin.
Damani damani, bandugu bandugu, kama najiona mimi hivi bana, hebu nipate mmoja unitumia kaka caption kidogo na mimi nijione mtu basi bana. Hapa inaitwa Hot Chamber, mimi nataka kusign out bila hapa, ila nikutoe wasi na wasi. Dakika ni 2 from now, mimi nitakuwa nimerudi hapa, mimi naendelea kuenjoy ile kinoma noma. Hii inaitwa Hot Chamber, ninachorudi nacho hapa usipange kukosa, utadisiwa na majirani. See you.